Name is Oscar Kiplagat. Mimi nataka niseme hivi, I'm a youth member here at Bunge la Mwananchi. Bunge la Mwananchi Kenya, headquarters at Jeevanjee. And jana tulianza safari tena kwa sababu tuligundua ya kwamba hakuna uchaguzi ilifanyika hapa katika Bunge la Mwananchi. Watu walijiapisha. Kwa sasa tuko na rais watatu. Mmoja anaitwa Bwana Nicholas Kiplagat Galgalo, wa pili anaitwa Bwana Agai Teny. Na hawa si viongozi ambao wamechaguliwa na members wa Bunge la Mwananchi. Na hapo ndio shida inatokea, tatizo inatokea. Oscar akizungumza sasa, Oscar anakuwa adui wa Bunge la Mwananchi. I want to say this, and those people who are calling themselves president, the so-called presidents of Bunge la Mwananchi, Nicholas Kiplagat na Galgalo na Agai Thenya. Mimi nataka musikie kutoka kwa youth wa bunge. Nataka niwaeleze ya kwamba bunge haina uongozi kwa sababu hakuna uchaguzi ambaye sisi tulifanya hapa katika Bunge la Mwananchi. Hiyo mambo yenye mnadanganya watu, mnaongea na ma OCS, sijui OCPD, sijui mnaketi chini, sijui ati mnawaambia muongee. Bunge ndio wanazungumza na sisi ndio tunazungumza, na ndio tunazungumza hata saa hii tukiwaeleza ya kwamba nyinyi viongozi mkiona hawa watu katika ofisi zenu muwafukuze. It is very shameful. Very shameful. Mnatuaibisha sana kama vijana. Nikirudi hapa kwa mambo ya national government, watu wanaimba two term, wengine one term, na hata mimi mwenyewe naimba two term. Lakini kuna shida moja tu, tunaimba two term wakati ile ambaye rais anaambia watu ya kwamba atashinda asubuhi 2027 itakuwa ni kama breakfast. Sasa Rais William Ruto, mimi kijana yako nataka nikuulize kwa unyenyekevu, usipochunga hawa vijana ili wapate breakfast hii yenye unazungumzia kwamba utashinda watu kama breakfast, kumbuka hawa vijana kwamba hata hiyo breakfast hawakunywi, they don't take breakfast. So Mr. Rais, si rahisi venye unafikiria. It is not easy the way you are thinking. Usipopanga ground, usipopanga vijana, one term is constant. One term is constant. Yes. So Mr. Rais, panga ground, panga vijana, panga wananchi. Hii maneno ya kusumbua watu wafanyi biashara kama akina Raphael Tuju. Ile wakati Raphael Tuju yeye alikuwa anachukua hiyo pesa akifanya biashara, yeye hakueleza mtu yeyote. So Mr. President, leave Honorable Tuju alone. Wachana na mambo ya Tuju. Hii mambo ni siasa tu, siasa. Na kumbuka 2032 kwenda mbele, rais wao hawezi kuwa hapo. Na sisi tunajua pia wewe umenyakua nyakua, umenyakua nyakua na uko nazo. So leo unasumbua huyu, kesho ni wewe. Leo ni mimi, kesho ni wewe. Give Tuju financial freedom. Give Tuju financial freedom. It is not all about two term ama one term. Hii ni biashara. Hapana nyanyasa Tuju. Kama Tuju amepata kitu anataka kuwekelea, we kubali awekelee, abaki na mali yake. Hii mambo ya kutumia watu wadogo wadogo kama akina Oscar Sudi kuintimidate watu ambao wamekuwa SG wa party kama Jubilee, before Jubilee ikuwe insurance party, ikuwe insurance company. Jubilee was Jubilee, na Tuju alifanya kazi, alifanyia Mr. Uhuru kazi. So Tuju aheshimiwe, apewe financial freedom yake. Na hawa judges ambao wanatumika, hawa judges ambao wanatumika hapa hivi vibaya vibaya. Mimi nilisikia ule president wa LSK akizungumza, akiongea about our interest, our interest, our interest. Na mimi nikaangalia pia hao advocate, hao malawyer pia mambo yao si mzuri. They are talking about their interest, not interest of people, not interest of mwananchi. Nilimsikia anasema tu interest of advocates sijui nini, kumaanisha hakuna mtu yeyote ambaye anaangalia wananchi. Wananchi wa Kenya, Mimi nataka niwaambie hivi, mkifunga macho, wacha hiyo breakfast, hata supper hamtaona. Wacha hii breakfast ya rais hii, atasema atashinda watu breakfast, na hata watu wakunywi breakfast yenyewe. Sasa mkifunga macho, msipoangalia ndugu yangu vizuri, Samoei si mtu mchezo. Hii nchi itakuwa yake, ataiweka kwa mfuko, na utasikia kesho kutwa Charlene ako pale CBK, utasikia George Ruto yeye ndio yuko katika security, na hao wengine hao wadogo wadogo saizi unaangalia wanapeana milioni tatu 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 tatu, hao utawapata kwa finance docket. So Wakenya msilale, huyu rais lazima tumwangalie, akipiga kona tunapiga kona, na ndio maana tunasema rais, usipochunga vijana, one term is constant. One term is constant. Take it from your boy from Sugoi, your neighbor. I'm telling you, Mr. President, if you will not chase the likes of Sudi and Farouk Kibet, niliona yeye mahali pale hivyo mkikuwa maneno ya shule, na ni shule kubwa sana Kapsabet High School. Wewe unapeleka mtu mwenye hakuenda shule a step kwa premises ambayo imeproduce two presidents. Fukuza huyo mtu bure. One term ni constant. One term ni constant. Na hapa kwa governors hiyo ni constant. Kwa MPs ni constant. Hata hii Sifuna anapoteza, hata yeye anaenda one term. Sifuna is a one term senator here in Nairobi. Hata akipiga kelele, akipiga kelele, akipiga kelele, yeye ndiye alianza kutueleza ya kwamba siasa ikianza kila mtu atachezea kwa mlango yake. Na mimi nimeona leo Winnie Odinga amerudi kuchezea kwa mlango yao. So Wakenya mjipange na msifunge macho. It is about their interest, not your interest. Can you ask yourself, Kenya we are mining minerals. Tuko na mafuta. Tuko na madini ingine ambayo nyinyi hata hamjui, inaitwa rare. Already kuna deal ya 7 trillion imesainiwa na bwana Donald Trump. Nyinyi hamjui. Alafu mnateseka hapa ati sijui SHA haifanyi, sijui education system, sijui lecturers are asking sijui 8 billion na mko na madini na zinachimbwa. Hata huko Ikolomani mliona watu wakisongeshwa juu ya kuchimba gold. So we need to ask ourselves, kwa nini our gold reserves iko na only 20 kgs of gold na sisi tunachimba gold? Wakenya, wake up, wake up, wake up. Hakuna kufunga macho, hakuna kufunga macho. Asanteni, hakuna kufunga macho. It is very shameful kuangalia vile watu wanateseka, hawana pesa kwa mfuko. It is very shameful. Ni sisi tunasema nenyewe emet, lakini it is very shameful, very shameful. People wanaumia sana kwa ground. Mr. President, usipochunga watu kwa ground, I'm telling you, mimi nitavaa jezi imeandikwa Singapore. Singapore, si Singapore, Singapore. Because hii nchi unaangalia watu wanabebwa na maji CBD, capital city. This is Singapore. We are sinking. So we need to wake up as